Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa nyingine tena, na hii hapa ya leo ni mwendelezo wa lile lile sakata ambalo limetokea kama siku 4 hivi zilizopita, kuhusiana na ile issue ya kusambaa au kuvujishwa kwa video za utupu za HARMONIZE katika mitandao ya kijamii, ambapo prime suspect au watu ambao wanahisiwa kwamba ndio wa kwanza kabisa kuzivujisha video hizo ni walengwa, kwa sababu obviously video ile inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ni PAULA, inasemekana hivyo kwamba ni PAULA alikuwa akiwasiliana na HARMONIZE. Sasa kama kuna mavideo kama haya yamesambaa mitandaoni pamoja na conversation hizo, basi moja kwa moja ni wao wenyewe wameamua kuziexpose na kuzisambaza mitandaoni. Kwa hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na kama ilivyopita katika update iliyopita hapa leo, ni kwamba nimekuelezea kwamba wakina PAULA pamoja na mama yake KAJALA walitoka kidogo, walienda Dubai and then wamerudi. Sasa walivyorudi siku ya juzi and then siku ya jana jioni wakaonekana wakiwa wametiwa mikononi mwa polisi, wamekamatwa. Hiyo ni kufuatia kwa kufanyika kwa mahojiano kati ya RAYVANNY BABALEVO siku ya jana kule, siku ya juzi kule Central pale polisi. Ni kwamba wao walikuwa ndio watu ambao wameonekana kama vile walianza kutangulia kuziposti katika kurasa tofauti tofauti za Instagram. So hicho ndo kitu ambacho waliitwa kwa ajili ya kwenda kutoa hayo maelezo. Sasa walivyoingia tu hapa Bongo, PAULA pamoja na mama yake KAJALA, basi na wenyewe pia wakawekwa mikononi chini ya ulinzi kidogo kwa ajili ya kufanya mahojiano na kutoa maelezo. So watu wamekuwa wakidondosha lawama. Sasa kuna baadhi ya watu wanawalaumu akina BABALEVO kwamba wao ndio waliotaja kwamba zile video wametoa wapi, wakataja straight wametoa kwa PAULA na mama yake KAJALA. So pia vile vile kuna baadhi ya watu mitandaoni pia wana speculate hii issue na kusema kwamba aliyofanya hii issue yote mpaka kusababisha kwamba PAULA na mama yake wamekamatwa ni HARMONIZE Konde Boy. So hapa sasa hivi kuna baadhi ya page ambazo zimeanza kuelezea au kudadavua kidogo kiundani, wametoa mtazamo wao. Huyu hapa yeye ameandika kwamba amezungumzia hii issue na kuelezea kwamba nini hasa kimetokea au yeye mtazamo wake uko vipi. Yeye amesema hivi, naona watu wanamlaumu HARMONIZE ndo kafanya KAJALA akamatwe, but hakuwataja kwenye list. Tunakumbuka kuna ile list ambayo alitaja mwanasheria wa HARMONIZE katika zile page ambazo zimesambaza hii hawa watu ambao katika page ambazo zimeonekana kwamba zilikuwa zinasambaza au kumtia aibu, kumdhalilisha na kumfedhesha HARMONIZE. Katika ile list ni kwamba HARMONIZE aliyoposti kuhusiana ambayo iliandaliwa na mwanasheria wake, hakutaja majina haya ya kina PAULA wala KAJALA, alitaja wakina BABALEVO, RAYVANNY pamoja na page nyingine za udaku. So huyu hapa Jay ameelezea vizuri na akaendelea kusema kwamba but hakuwataja kwenye list. Inawezekana Ray alipoitwa polisi akahojiwa alisema kapewa zile chats na kadhalika na kina KAJALA, tutajuaje? Ameuliza hivyo. Akaendelea kusema kwamba hapa simtetei HARMONIZE wala kumkandamiza KAJALA. Kusambaa kwa video za utupu za mtu bila ridhaa yake ni kosa kisheria, hata kama ni za kwako, ukizitoa utashitakiwa na jamhuri. Kama mnakumbuka, HARMONIZE aliwaposti kuwawish, alitoa mpaka wimbo haraka haraka kumshauri KAJALA asitoe hayo mambo, especially kwa maadui zake, maana hamkomoi. Umeona? Of course hiki ni kitu kweli kabisa. HARMONIZE alitoa wimbo on the spot, yani alitoa wimbo haraka sana ili mradi tu kufikisha ujumbe kwamba asija akatoa zile video. Hakusema kwamba usitoe video au usivujishe video wala conversation, hapana, ila tu alisema kwamba amtunzie siri na yeye pia amtunzie siri, lakini iwapo kama yeye atashirikiana na maadui ajue tu kwamba hamkomoi. Akisema maadui anazungumzia wale watu ambao wako WCB, wakina RAYVANNY na BABALEVO, wao ndo alitumia mafumbo kama hayo katika ule wimbo wake wa Vibaya. So Jay aliendelea kusema kwamba issue ya kutembea mama na mtoto, kama mama angeona amedhalilishwa, kama mama angeona amedhalilishwa, mpenzi wake anamtaka mwanae na kumuonyesha utupu wake na ushahidi anao 100%, angeenda moja kwa moja polisi kama walivyofanya mwanzo zilipotoka video za mwanae na Ray.
Wangeenda mahakamani kama ni kweli na kama kuna sheria inakataza, basi Harmonize angepata hukumu yake. Akaendelea Jay kusema kwamba big mistake aliyofanya ni kuchukua ule ushahidi na kuwapa maadui wa Harmonize, matokeo yake video zikavuja, na sheria inasema adhabu yake ni kifungo cha miaka 10 au faini ya milioni 30. Tuwaombee Mungu aweke mkono wake, wazifute kesi huko polisi, wakae wayamalize kifamilia. So hayo yalikuwa ni maoni ambayo ameandika Jay. Ni vitu vya busara obviously. Hata mimi mwenyewe nilivyoangalia kwa mtazamo wangu naona ameweka vitu vya busara kabisa hapa. So ukizungumzia issue ya kusambaa kwa hizi video, kama kweli wao ndo wamesambaza na kila kitu kiko wazi kama unavyoona, ni kwamba hukumu iko pale pale, ni miaka 10 ndani, hususan hizi kesi za mitandaoni huwaga zinaanziaga hukumu miaka 7 kweli mpaka 10. So inaweza kweli ikawa imewabana kwa namna moja au nyingine, yakawasibu mazito. Bongo Trending ni amesema kwamba kwani utupu wenyewe unasemaje? Amesema hivyo, huyu jamaa anacheka, ni kitu kama fulani hivi amekuja kama kutania. Hafidh Magician amesema kwamba Jay umeongea point sana. Ni kweli kabisa, kama mwenyewe pia nimemuunga mkono Jay kwa hiki kitu ambacho ameandika. Simba Platnumz 45 amesema kwamba acha ujinga sasa, una rudisha lawama WCB sababu unawachukia, kwani nani alipeleka kesi polisi? Acha unafiki. Huyu hapa mwingine anaitwa Idris Sultani TZ1 amesema kwamba bwana, chanzo ni nani kwanza? Ameuliza hivyo. Abba the Great amesema kwamba bwana, milioni 30 kwa WCB ni hela hiyo, ebu tufate maisha yetu. Huyu hapa mwingine anaitwa Tiba amekuja ameandika kwamba wazifute kivipi? Na wewe acha wafungwe miaka 10 hawana maana. Huyu hapa anaitwa Mamu wa Captain amesema kwamba mimi kama shangazi la Harmonize hakuna kufuta kesi. Of course. Yeah, of course kwenye mambo haya ya kesi, kama yeye mwenyewe Harmonize akiamua kukunjua roho, anaweza akaamua kwamba kama vipi wafute kesi na kila kitu kiwe shwari kabisa. Sasa iwapo kama akiamua kuvuta uzi au management ya Harmonize ikiamua kukaza, basi hapa anaweza akakuta mazito. Kila mtu wanasema kwamba kwa jinsi sheria ilivyo, hii mambo ya cyber crimes na cyber law the way ilivyo, kama nilivyokusomea katika baadhi ya video ambazo zimepita, ni kwamba mtu ambaye anasambaza video kama hizi na mtu anaye receive, yani anayepokea, wote wana makosa. Kwa hiyo hii hapa sasa inaweza ikawa ngumu sana kwa Harmonize kusamehe, kwa sababu inawagusa pia wakina BABALEVO na RAYVANNY. Sasa akitaka kwamba wakomeshe wakina BABALEVO na RAYVANNY, basi moja kwa moja ataanza kumkomesha au kumkaanga kwanza mtu ambaye ameanza kuzisambaza, ambao ndo hawa wakina PAULA. So issue imekuwa nzito kweli kweli. Na huyu hapa mwingine anaitwa Mama Watatu 8908 amesema kwamba hakuna cha kuwaombea Mungu wala nini, watoe tu faini, ela iingie kwenye kuendeleza taifa. Sisi kwenye kuendeleza taifa, aliwaambia nani wazitume. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment kwa kuwa naiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.